Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya mawasiliano imeendelea kukua ambapo takwimu zinaonyesha kuwa laini za simu zilizosajiliwa zimeongezeka kutoka milioni 62.3 mwezi Aprili mwaka jana hadi kufikia laini milioni 72.5 mwezi Aprili mwaka huu, sawa na ongezeko la asilimia 16. Watumiaji wa intaneti wameongezeka kutoka milioni 33 mwezi wa Aprili mwaka jana hadi kufikia milioni 36 mwezi Aprili 2024, sawa na ongezeko la asilimia 11.2. Watumiaji wa huduma za kutuma na kupokea pesa hapa nchini kwa njia ya mtandao wa simu wameongezeka kutoka milioni 44.3 mwezi Aprili 2023 hadi kufikia milioni 53.0 mwezi Aprili mwaka huu, sawa na ongezeko la asilimia 19.6. Aidha, watoa huduma ya miundombinu ya mawasiliano wamefikia 25 ukilinganisha na watoa huduma 23 mwaka jana, sawa na ongezeko la asilimia 8.7. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuhakikisha Tanzania inapata mapinduzi ya kidigitali na kuelekea uchumi wa kidigitali, serikali imechukua hatua mbalimbali ikiwemo kuanza kutumika kwa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi na kanuni zake pamoja na uanzishwaji wa tume ya ulinzi wa taarifa binafsi. Hatua hii ni muhimu sana, hasa ukizingatia kuwa mapinduzi ya kidigitali yanachochewa na matumizi ya data ambayo imekuwa ni bidhaa adimu. Pia serikali imepitisha mkakati wa kitaifa wa uchumi wa kidigitali 2024-2034 utakaosaidia kuongeza matumizi ya kidigitali kwa huduma zinazotolewa serikali pamoja na zile za sekta binafsi. Mkakati huu una nguzo muhimu sita zikiwemo uwezeshaji wa miundombinu ya kidigitali, utawala wa kidigitali na uwepo wa mazingira wezeshi, kujenga uelewa na ukuzaji na ujuzi wa kidigitali, uwepo wa utamaduni wa ubunifu wa kidigitali na teknolojia wezeshi, tamaduni ya ujumuishi wa makundi maalum katika matumizi ya kidigitali na kuwezesha huduma za kifedha kwa kidigitali kwa pamoja. Hivi karibuni serikali imefanya uamuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi karibuni serikali imefanya uamuzi wa kuihamishia mamlaka ya serikali mtandao IGA kuwa moja ya taasisi chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Hatua hii ni muhimu, itawezesha kuchochea ukuaji wa matumizi ya TEHAMA pamoja na ujenzi wa mifumo mbalimbali ya utoaji huduma kwa mujibu wa malengo na mwelekeo wa kisera, lakini kikubwa itasaidia sana kuharakisha utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais kuhakikisha mifumo yote nchini inasomana. Na hapa tunamshukuru kipekee Rais kwa uamuzi huu na Baraza la Mawaziri. Mheshimiwa Naibu Spika, katika safari hii ya mapinduzi ya kidigitali, wizara imeanza kufanya marejeo ya sera ya taifa ya TEHAMA ya 2016 pamoja na kuandaa miongozo 14 mbalimbali itakayotumika katika usimamizi wa sekta ya TEHAMA ambayo itasaidia kuboresha utendaji kazi wa taasisi kwa kutumia mifumo ya kidigitali. Miongozo hiyo ni pamoja na ile ya usimamizi wa misingi ya mageuzi ya kidigitali nchini, kujenga uelewa kwa wananchi wote kuhusu matumizi ya TEHAMA, uimarishaji wa makundi mbalimbali katika huduma za kidigitali, matumizi ya akili mnemba, mkakati wa usalama mtandaoni yani cyber security strategy, pamoja na mkakati wa kufanya tafiti na bunifu za TEHAMA hapa nchini kwetu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha Tanzania inapiga hatua zaidi katika uchumi wa kidigitali, wizara kwa kushirikiana na wadau muhimu inaendelea kuandaa mfumo jumuishi unaojumuisha mifumo mitatu ambayo ni mfumo wa jamii namba ambao utatumika kufanya utambuzi wa kipekee kwa kila mwananchi kwa kila mwananchi kuanza anapozaliwa, ambapo atakuwa na akaunti ya kidigitali itakayomwezesha kupata huduma zote za kijamii. Tuondokane na utaratibu wa kuwa na vitambulisho vingi, tunataka uwe na kitambulisho kimoja na kinakupa access ya huduma zote. Mfumo wa jamii malipo ambao utawezesha wananchi kutumia jamii namba kupokea fedha na kurahisisha kufanya malipo kidigitali. Mfumo huu pia utasaidia financial inclusion na kuongeza wigo wa mapato serikali. Mfumo wa jamii data shirikishi ambao Unamwezesha mwananchi kumiliki taarifa zake katika kupokea huduma mbalimbali nchini. Wizara kwa kushirikiana na mamlaka ya serikali mtandao na Tume ya TEHAMA nchini imeanza ujenzi wa mfumo wa ubadilishanaji wa taarifa uitao Jamii Data Exchange Platform. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha sekta ya habari nchini, ambapo vituo vya kurusha matangazo vya runinga vimeongezeka kutoka 65 mpaka 68, sawasawa na ongezeko la asilimia 4.6. Kebo televisheni zimeongezeka 57 mpaka 60, sawasawa na asilimia 5.3. Vituo vya kurusha matangazo ya redio navyo 231, lakini pia ongezeko la magazeti, na serikali imeendelea kuweka mazingira rafiki ya matumizi ya teknolojia za utangazaji hasa maudhui mtandaoni ambayo pia yamechangia kuongeza ajira kwa vijana. Mheshimiwa Naibu Spika, Serikali ya Awamu ya Sita chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan umeendelea kuhakikisha kuwa vyombo vya habari nchini vinakuwa huru kupokea na kutoa taarifa za matukio mbalimbali yanayojitokeza. Mheshimiwa Naibu Spika, takwimu kutoka World Press Freedom Index 2024 inayoratibiwa na taasisi ya Reporters Without Borders zimeonyesha kuwa Tanzania inaongoza Afrika Mashariki kwa kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari, ambapo kimataifa imeshika nafasi ya 97 mwaka huu toka nafasi ya 143 mwaka jana, na kupelekea kupanda katika kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari. Tumepanda kwa nafasi zaidi ya 46. Hili ni jambo la kujivunia